Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naamini imamu tumemsikia, lakini pia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam tumemsikia. Neno lake fupi alilolisema kwetu sote, anaomba dua zetu, anaomba dua zetu, ndiyo kubwa analiomba kutoka kwetu. Nafasi ya dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimuondoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliobakia dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamtegemea kila mmoja ni kwa kiwango gani anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thamani ya dua yake inapata ukubwa kwa sababu hiyo. Ninyi mliojaa hapa mnayoyafanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayeyajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa kasida wana neno lao, wanasema hivi: inna lillahi ibadu in aradu au idha aradu arada. Mungu katika dunia hii ana waja wake, wakitaka kitu anaunganisha. Msemo wa kimjini anaunganisha, manake anatia taufiki. Imamu anataka dua, bila ya shaka mtu wa aina hiyo yupo katika kundi letu hili, na inawezekana uhodari wa kusoma dua kwa Kiarabu hana, lakini pia uhodari wa kusoma dua kwa Kiswahili hana, lakini siamini kama anashindwa uhodari wa kusema amin. Ukisema amin inatosha sana kuwa imamu kuwa akapata dua yako, na amini yako itafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilimwambia imamu, kwa nafasi hiyo mimi sioni kilichoongezeka, kwa maana kule utahitaji kuwa na aya nyingi kuliko ulizokuwa nazo hapa. Ila kilichoongezeka ninachokiona mimi ni macho mengi ya kukutazama. Yameongezeka sasa. Macho ya kumtazama yameongezeka. Yako haya ya kukodoa, yako yale ya kubana macho. Yako macho, yako macho, yako macho. Macho ya kukuangalia sasa yameongezeka. Anahitaji sana dua yenu. Hakuna kilichoongezeka, macho ya kumwangalia sasa yameongezeka. Naeleweka vizuri eh? Na macho yakiongezeka sio vibaya sana. Miaka 10 iliyopita niliwahi kuwa stranded Singida. Nimebakia na nauli tu ya kunileta Dar. Taimu hiyo watu wanasubiri mabasi yanayotoka Musoma, yanayotoka Bukoba, yanayotoka Mwanza yapite pale. Likabakia basi hili moja ndio limebakia. Madalali pale, bwana limebaki basi moja. Leteni hela zenu, leteni hela zenu. Mimi nasema hela hii nikiwapa hawa, ikitokea mtu kantoka hapa nafanyaje bwana? Hii hela mpaka nimuone konda. Kweli gari likaja Nyomi, watu wa Dar najua mnajua Nyomi maana yake nini? Kaniongezea hapa sasa, sema shazi la maana sasa. Rohoni nikasema hapa nikijitia ushehe hapa nimebaki. Nikasega kanzu yangu nikaikunja, nikasema wacha na mimi nipambane. Wakati naanza kupambana, bwana mmoja akanishika, Sheikh Kundecha, acha hivyo bwana, wewe ufanani kufanya mambo hayo. No. Jicho hilo. Bwana ufanani, kanyong'onyeza. We bwana, unanjua nilivyo humo mfukoni, unanjua hali yangu. Lakini ndio kesha ni wae Sheikh Kundecha, wae ufai kufanya, ufanani kufanya mambo kama hayo bwana. Akasema kwa kweli sifanani. Sheikh Walidi, macho sasa yamekuwa mengi eh? Usisegesege kanzu kuvamia mabasi eh? Ehe. Usisubiri kuambiwa kama nilivyoambiwa mimi ha? Wewe sikiliza haya hapa. Eh? Macho yamekuwa mengi, macho eh. La. Nikaanza kuteremsha ikhlasi sasa hapa, Mungu nipe maarifa mengine sasa. Hapa nishaona ndio kulala tena. Nalalaje sasa? Basi imefika mpaka jamani, tutakamatwa na trafiki, shukeni bana, watu wananing'inia mlangoni kama uda ya zamani vile, mguu mmoja umeweka, mguu mmoja unaning'inia, anakwenda da huyo, mguu mmoja uko nani kwenye basi, mguu jamani, tutakamatwa, tunakwenda mbali, haiwezekani, shukeni. Akatokea bausa mmoja anayefanya kubadilisha matairi yale, akipata pancha anashika na kwatua pale, vup vup, wakashushwa kama watu sita pale. Hebu kama mnataka kutuletea shida hapa na nini? Dereva twende bwana. Namwangalia yule alioniambia Sheikh Kundecha, hufai kufanya mambo haya, alafu hata hanishughulikii. Ambaye bwana punguza watu mo, punguza watu bwana. Mwisho palipotulia akaniambia Sheikh Kundecha, ingia kwenye basi. Kaingia kwenye basi. Wewe ondoka hapo. Kaa pale Sheikh Kundecha. Ehe. Nikakaa pale, mwenyewe kaja chini tena huku, kaja na mfuko wa chips na soda. Nauli sikutoa, nimepata mfuko wa chips na soda na siti. Macho hayo eh? Ehe. Menielewa vizuri eh? Hiyo hadithi moja ya jicho hiyo. Siku moja shekhe wetu almarhum Shekhe Kilemile, tumeitisha mkutano, wakaja watu wengi wamejaa sana, kama unavyojua tabia yetu zamani, nyomi. Sheikh Kilemile aliposimama ile hadhara ile, akanitazama akaniambia, Kundecha, tuliza akili yako, watu hawa, tuliza akili yako. Umenielewa vizuri? Jicho hilo. Ehe. Sheikh Walidi, tuliza akili yako eh? Ehe. Watu hawa. Jamani, tunaomba dua zenu. Imamu anaomba dua zenu. Ninyi mna dua kubwa sana kwa kile kiwango cha kusema amin. Mtume Musa alipomuomba Mwenyezi Mungu, Mungu akamjibu, laqad ujiba da'watukuma, dua yenu imejibiwa. Musa alikuwa na tabia ya kuhojihoji Mungu tena na nani tena? Ambia bwana wewe si ulikuwa unaomba? Haruna alikuwa pale pembeni, wewe ukiomba anasema amin, wewe sema amin tu. Naeleweka vizuri? Kwako inahitajika amin na ikhlasi yako katika jambo hilo. Muombe imamu ampe nguvu katika jambo hili. Muombe imamu amlinde Mwenyezi Mungu katika jambo hili. Muombe imamu amepushe na utelezi kwenye jambo hili. Muombe imamu kufaulu kwenye mtihani huu. Kazi ile pale mtihani, mtihani sana. Tumuombee imamu, Mwenyezi Mungu amjalie. Mtihani sio mbaya, kibaya katika mtihani ni kufeli. Asifeli Kama walivyofeli wengine, Mwenyezi Mungu amjalie kufaulu katika mtihani huu. Hatuna ufundi mkubwa, ni ule ule tuliojizoesha katika uradi wetu. Tusome zile sura zetu, kisha tumkabili Mwenyezi Mungu, tumkabidhi maombi yetu kwa nia yako nzuri, pamoja na ulionayo. Weka nia ya kumwombea imamu wetu wepesi na kubudu jambo hili na kufuzu katika mtihani huu na kunusurika na macho, ila macho ya kheri. Naeleweka vizuri.
Hii ni Mtoro TV.